Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala. Kama ukifahamu ni kipindi cha Tanzania kujadili masuala muhimu kuhusu ulimwengu wao. Na sasa hivi bibi, tukiwa Dodoma, tunaanza na mada gani?
Tunaanza na mada inayosema hali ya elimu ya msingi kwa hapa kwetu Dodoma sasa hivi ikoje?
Hali ya elimu ya msingi kwa hapa Dodoma ikoje? Kuna wakati bibi, mwaka kama miwili iliyopita, ambapo Dodoma ilikuwa mkoa wa pili kwa kufaulu kwa darasa la saba.
Ni kweli.
Dodoma, mkoa huu ambao tuko hapa. Tukasema hebu tuongee na wakazi wa Dodoma, hali ya elimu ikoje? Wa vijana wa Dodoma wanasoma primary, kama wasomi wako wanafanya shughuli gani? Wazazi ni wepesi kuwasukuma watoto wao kusoma na kadhalika. Hata vijana watu wazima waliokuwa hapa watoto wao akili zipo na kadhalika. Kuongea
Wanapenda elimu au hawapendi elimu? Na wazazi nao pia vile wakoje kwa watoto wao, wanawakazia kwenda kwenye elimu au inakuwaje?
madenti wa Dodoma wakoje wa primary?
Mimi nitajua umeongea Kiruga bwana.
Madenti hamna hicho Kiingereza.
Mimi kama mzazi nitajua umeongea Kiruga.
Haya, wanafunzi
Aha.
Asilimia kubwa ya wanafunzi kiukweli wanajitahidi sana, kwa sababu wanakuwa ni wanafunzi ambao bado ni wadogo, hawajaanza kuingia katika vishawishi vya aina yoyote ile, tofauti na wanafunzi waliofika O level tayari wanakuwa kwanza ni vijana, vishawishi ni vingi, kwa hiyo hata performance katika masomo inakuwa ni ndogo.
Kwa mfano kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne kuna baadhi ya mikondo mingine bado wanakaa chini.
Dodoma hii.
Dodoma hii. Na Dodoma mjini hii sio kusema hata mpaka vijijini. Alafu kwa ujumla tuseme kwa wazazi wa mkoa wa Dodoma, upande tuseme wa vijijini bado wapo chini sana, tuseme kuwahimiza sana watoto wao katika kielimu.
Wengi hawasomi.
Wengi ni hawasomi.
Tushushe watu alafu tuendelee na majadiliano ndani ya Dodoma. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, mada hewani ni hali ya elimu ya msingi mkoani Dodoma. Watu wameanza kuongea, wengine wanasema ni nzuri, wengine wanasema bado mahitaji yapo. Lakini kwa sababu Daladala inafanya wakazi na wadau tofauti, bibi, tumuone Mwalimu Rehema Nkungu ambaye ni mwalimu hapa Dodoma, lakini uzuri ni kwamba yeye anafundisha walimu.
Ni kweli kabisa.
Atupe mtazamo wake juu ya hali ya elimu hapa mkoani Dodoma, alafu tarudi na kudadavua mada na Watanzania walioko ndani ya Daladala.
Hali ya elimu katika mkoa wetu wa Dodoma ni wastani, haiko chini sana wala haiko juu sana. Naomba nianzie swala la juu kwa sababu wazazi wengi sasa hivi wamehamasika na swala zima la elimu. Wengi teknolojia haijawaacha, kwa hiyo wanahamasika sana kuwapeleka watoto shule. Na wanafunzi wengi sasa hivi wanapenda kujisomea. Inafikia hatua hata wanafunzi wa darasa la tatu, la nne unawakuta library wanajisomea. Kwa familia zilizo nyingi, tunaweza tukasema kwamba watendaji wakubwa katika familia ni kina mama. Hasa kwa mkoa wetu huu wa Dodoma, wategemewa wakubwa sana kwenye zile familia zetu za chini ni wakina mama. Na kama unavyojua familia nyingi za chini ndio zenye watoto wengi. Kwa hiyo unakuta mama anakuwa na majukumu makubwa sana ya nyumbani. Wengi ni wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo unakuta mama anadiriki kumwambia mtoto wake akamsaidia kufanya biashara badala ya kwenda shule. Na ukiangalia mtoto anamwambia ukienda shule utakuja kula nini? Kwa hiyo hiyo pia nao inamfanya mtoto aone kwamba shule sio sehemu nzuri. Lakini changamoto kubwa sana ipo kwenye vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Bado vitabu ni vichache sana kulinganisha na idadi ya wanafunzi. Madawati hakuna. Walimu naweza nikasema kwa shule za mjini wanaweza kuwa wanatosha, lakini kwa pembeni ya mji walimu bado ni kikwazo, walimu hawatoshi. Mpaka leo 99% ya walimu wanaishi, wanajitegemea, wanaishi kwenye nyumba zao, wengine wamepanga. Ungelinganisha na kazi nyingine. Mwalimu anapangiwa kituo, hajui ataenda kukaa wapi, hajui atafanya nini. Amepanga chumba 50,000 kwa mwezi. Huku kazi inamsubiri. Kwa hiyo anaona atafute kitu ambacho kitamletea mahitaji yake, atapata mlo wake wa kila siku. Anaona bora aanze kufanya biashara nyingine tofauti na kufundisha. Zaidi ya hapo, wazazi waendelee kuelimishwa, ikiwezekana hata wapewe motisha za kuwafanya wapeleke watoto shule.
Chawia wa Tanzania wa Dodoma, au kwa lugha nyingine tumerudi kwenye kipindi cha Daladala. Tumetoka kumwona Mwalimu Rehema Nkungu ambaye ametuambia kiundani juu ya hili tatizo. Lakini tuongee na wanafunzi ambao kwenye Daladala leo, ambao labda wametoka kwenye system hizi za shule ya primary za hapa Dodoma. Hali ikoje?
Kwa sasa naona kama mimi na drop down kwa sababu kipindi kile wakati mimi nasoma primary, mimi nilisoma hizi shule zetu hizi za kaya Makulu.
Ulisoma primary gani kwanza? Inaitwaje? Makulu mnaifahamu?
Naijua.
Okay.
Kipindi kile mimi nasoma pale kulikuwa na walimu ambapo walimu wenyewe wanajiwezesha pasipo serikali kuwawezesha. Wanaita kujitoa mwanga, yani wanajisacrifice wenyewe kuja kutufundisha. Wengine unakuta mtu alishaga form 6 huko, afu hana ajira, anajitoa pale anakuja anakuwa anafundisha pasipo.
Bila kuajiriwa na serikali?
Yeah. Mimi nimefundishwa na mtu ambaye hajaajiriwa na serikali pale.
Eh?
Yeah.
Hela analipwa na nani sasa?
Analipwa na mwalimu mkuu.
Eh?
Au inafikia kipindi Mwalimu anatangaza bana, mnaenda nyumbani mnachukua 200 200 200, mnachangia nyinyi, mkianza kusanya mmemletea mwalimu, mmemlipa. Kipindi tunaitaga rekebisho ile, mkishafika darasa saba mnabaki yani.
Rekebisho.
Mkishabaki ndio mnakuja na zile pesa mnamlipa mwalimu.
Kujiweka sawa.
Kufaulu kwa darasa saba kukoje?
Kufaulu inategemea na juhudi za mtu.
Ya kwa kitaifa, umefuatilia mwaka huu darasa saba la mwisho ilikuwaje?
Mwaka huu labda kwa shule yangu umefanya vizuri sana. Kipindi kile wakati mimi nasoma shuleni kwetu sisi ndio tulikuwa kwanza kufaulu darasa zima.
Kwa ajili ya kuwachukua form 6 kuja kufundisha.
Yeah.
Watanzania wanahisia pia, wakazi wa Dodoma. Hebu tuingie mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Kwa kweli mimi hali ya elimu hapa Dodoma, katika upande wa taaluma, mimi naona walimu wanajituma vizuri, pamoja na kuwa wamekuwa na malalamiko mengi.
Pia shuleni kama walimu wapo ndio wapo, lakini vitabu vya kusomea shule hamna.
Hali ya elimu ya msingi ni ngumu sana.
Sababu zingine kama kukiwa hakuna daladala, inalazima kutembea kwa miguu kutoka pale mpaka afike shuleni, tayari muda unakuwa umeshaenda.
Wanafunzi wengi sana wanaosoma hapa Dodoma wanatoka kwenye familia duni, ajira zipo.
Sasa shuleni nafukuzwa ada mpaka sasa hivi, yani tangia ile wiki iliweza kuanza shule sijaenda kwa sababu ya ada.
Vitabu, serikali iongeze vitabu katika mkoa huu wa Dodoma ili wanafunzi waweze kufaulu.
Na wazazi pia majumbani wakazania watoto wao wajisomee zaidi, wasitegemee mashuleni zaidi.
Na kwenye mashule tupunguzie ada kwa kweli.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Wakazi wa Dodoma tumesikia, sasa mada inaendelea.
Hao darasa saba sasa hivi sometimes wanaenda shule hadi Jumapili wanaenda kusoma na mitihani wana perform vizuri. Wadogo zangu wanafanya vizuri na walimu wao pia wana juhudi. Kwa kweli walimu wa Dodoma wanajitoa sana katika kuwafundisha wanafunzi.
Pamoja na wakirudi nyumbani wanatafuta bidhaa zingine kuuza, lakini bado wanajitoa vile vile.
Vile vile bado tena wanajitoa.
Sio kwamba
kama ni wanakunywa pombe, wanalewa,
Wakiingia darasani wanapiga kazi.
Wanapiga kazi.
Kwa hiyo wanaingia belewa, lakini anafundisha.
Na kinaeleweka vile vile.
Brother, unasemaje? Hebu brother tu mtazamo wako.
Yaani shule nyingi ambazo ziko na vijijini hazipo kwenye mandhari mazuri, lakini zilizoko katikati ya mjini unakuta zimependeza kwa sababu pale wakuu wanapita kila mara. Sasa
yani kwa vijijini kwa kweli kuhusu elimu yani hakuna kitu.
Kama vijiji gani?
Kama vijiji vya Nala, Sanza, Babayu, au sio bwana? Yani elimu yani kwa kule bushi hakuna kitu chochote yani. Ila isipokuwa kwa hapa mjini kidogo at least yani wanafunzi yani wana ule muamko wa elimu, au sio bwana?
Hebu tushushe watu afu tuendelee kuongelea mada hii nzito. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, tuko mkoa wa Dodoma au Idodomia.
Idodomia.
Na unasalimia vipi tena?
Mihanyenyi.
Mihanyenyi kama ndo mashoni yako kwenye kituo chenu mkipendacho cha ITV. Mzee wangu, mada hewani ni elimu ya msingi hapa Dodoma. Watoto wengi, zaidi ya nusu ya wakazi wa Dodoma ni vijana na watoto. Ukitathmini kama mzazi, kama mlezi, tufanye nini kuboresha elimu ya Dodoma?
Mimi kama mzazi, mimi mwenyewe nina watoto. Lakini kila siku asubuhi lazima niwahamishe waende shule.
Cha msingi zaidi wangeongeza tu vifaa vinavyohitajika mashuleni, walimu waboreshe zaidi miundombinu mingine kama madawati. Unaweza kukuta mtoto anatoka nyumbani anakuja anakaa chini anasoma. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Wengine mpaka wanaweza kukuta sijui unasikia wanasomea chini ya miti, sijui Huwa nasikia kwenye taarifa za habari.
Dodoma hii.
Unaona?
Lakini sio kwa Dodoma.
Shule pia waboreshe, maana kuna shule zile za zamani. Unaweza kukuta labda shule zimezuliwa na upepo.
Unakuta kitabu kimoja wanafunzi wako 100. Sasa kitabu kimoja watageni vipi? Inabidi wagawane, kila mtu awe na kitabu chake. Yani serikali jitahidi kuangalia sana masuala ya shule za msingi.
Alright.
Hilo tu.
Enzi zile wewe ulivyosoma ulikuwa vitabu vilikuwepo havikuwepo?
Mimi nilikuwa alright, mimi nilikuwa nasoma Moshi Mwenge hapo.
Naona
yani kwa hamna korokoro yoyote, nilikuwa safi.
Alright, wakazi wa Dodoma wameongea kwenye mada kwanza, tumesikia, tumegusia tu swala la elimu na kuingia ndani kidogo kuonesha tatizo lilipo. Hawa ni wakazi wa kawaida kama wewe na mimi wakiongea kwenye kipindi cha Daladala. Mapumziko mafupi, tutashusha watu, tukirudi mada pili itaanza.